Watumishi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wamepewa mafunzo kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 katika mazingira yao ya kazi pamoja na maeneo mengine. Akizungumza na watumishi hao katika ofisi za wizara hiyo Mtumba jijini Dodoma, afisa wa afya Yusufu Saif kutoka idara ya kinga katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ameonya juu ya watu wanaoamini maneno ya watu wasio wataalamu wa afya juu ya dawa ya ugonjwa huo.
Hakuna dawa ya kwamba sasa tunamuua kirusi wa nini? Wa corona. Lakini tunakuwezesha wewe mwenyewe. We treat the symptoms. Sawa? Ili uweze kufanya nini? Kuachia. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tunaendelea kukupima every day. Leo umefanya hivi, umefanya hivi, kwa hiyo utapimwa mara ya kwanza na ukiwa negative, it's not just once, tunarudia tena. Tunarudia tena, then unakuwa umefanya nini? Umefight against coronavirus. Kwa hiyo hakuna proper treatment kwamba sasa ukinywa hii chloroquine moja now you are safe. Hata hivi hizi issues zingine tunazozisikia ni kwa ajili tu ya kuboost up immunity. Wanakuambia pale sijui na machungwa na malimao wanayachemsha, sina hamna lolote. Wewe yale tu kama matunda. It's for immunity tu. Wala hayawezi kuua coronavirus. Unaona? Wala hayawezi kufanya nini. You just do it for body immunity to strengthen. Na ndio maana unasikia kwamba wenzetu ambao kidogo wana magonjwa mengine underlying causes wanakuwa kwenye more risk kwa sababu immunity yao inakuwa nini? Very weak. That's the problem. Kwa hiyo mwili ukiwa na immunity very weak, maana yake unakuwa more prone to effects kuliko mtu ambaye anakuwa iko vizuri. Of which watu wengi sisi tuna matatizo. Sema tu tunachotofautiana ni kwamba kuna wengine hawajui. Na hawajui kwa sababu hatuna taratibu za kujipima afya. Ni mpaka kichwa kigonge, ushindwe kuona mbele ndio unaenda hospitali.